Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Tukiwa tuendelea na kipindi chetu au maudhui yetu ya kitabu cha Bulughul Maram cha Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, ambapo kwamba ni kitabu hususa cha kuelezea hadithi. Tukiwa tumefika katika hadithi ya 36, wa anhu wa an Laqit ibn Sabirata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam asbigh al-wudu'a wa khallil bayna al-asabi'i wa baligh fi al-istinshaqi illa an takuna sa'iman. Akhrajahu al-arba'a wa sahhahahu Ibn Khuzaimah wa li Abi Daud fi riwayatin idha tawadda'ta famadhmidh. An Laqit bin Sabira, hadithi hii ikiwa imepokewa na sahaba mashhur katika watu wa Taif, Laqit bin Sabirata asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema asbighil wudhu'a, eneza udhu. Tutakuja kuifafanua hadithi hii, mwanzo tutaitafsiri neno baada ya neno. Wa khallil baina al-asabi, na usudie baina zidole. Wabaligh, na ubalighishe fil istinshaki, katika kupandisha maji puani. Illa, isipokuwa antakuna saiman, ikiwa umefunga usifanye hivyo. Akhrajahu al-arba, hii imetolewa na wanazuoni wanne. Wasahahahu Ibn Khuzaima, alisahihisha ni huyu Ibn Khuzaima. Walibi Daudi, na Abi Dauda na riwaya asema idha tawadhata famadhmidh, ili ukitawadha sukutua. Laqita tueleza kwamba asbigh ni kilima cha fi'lu amri. Asbigh na dola zintumika fi'lu amri, asbigh ni fi'lu amri, khallil ni fi'lu amri na baligh ni fi'lu amri. Bimaana ni jambo ambalo kwamba la kuamrisha, la kwamba ufanye jambo kama hili. Asema asbigh bimaana kueneza, yani ablaghahu mawadhi'ahu wa waffa kullu udhwin haqqa, bimaana takmilu alwudhu. Yani maana isbigh ama asbagha ama asbigh, wengine nasema asbagh ni kwamba ubalighishe kila kiungo kipe haki yake, yani ueneze ile udhu, kueneza udhu yani utawadhe, uhakikishe ule udhu waingia mpaka kwenye ngozi yako. Maana kutolea hadithi kama hii kwamba waweza kupata watu watawadha, ukimuona amemaliza kutawadha, ukimshika katika mkono wake una mapakupako mababakubako, kwamba udhu haukupita uzuri, pengine ametawadha kwa haraka, au yeye atawadha na huku yazungumza, kwa hivyo akili yake haiko hadhir katika ule udhu, au tukulia ule udhu ni ada tu, watu watawadha na mimi natawadha. Kwa hivyo unapotawadha uhakikishe kwamba asbighi udhua, yani ueneze, ufikishe yale maji kila sehemu ya katika ule mwili wako au kile kiungo cha faradhi ambapo kwamba lazima yale maji yapite. Kwa hivyo hapo kuna tahadhari sana, hususan pia siku za mivua, siku za kusi. Wewe waweza kuwa umetoka nje umepigwa na mvua, ukiingia kitawadha, uko msikitini watawadha, ukaona maji yamepita, kumbe maji hayakupita. Wewe ukaona kumbe ni maji ya mvua yani. Kwa hivyo akwambia unapotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, asbighil udhu'a, eneza, hakikisha kwamba wewe uko katika ibada kuanzia ule udhu, kwani ule udhu ukikamilika ndiyo ile swala yako yakamilika. Unapokuwa ule udhu wako hukukamilika, kama tahara mfano, basi na swala yako itakuwa ina mushkili.
Ni kama ukiingia chooni ukifanya haja ndogo, usipojikamua kisawasawa, mikojo akatoka uzuri, kisha ukaja zako ukaswali, ukatawadha ukaswali, pengine pale unapotawadha baadhi ya matone yatoka. Na hivyo ndipo pale ukaambiwa ukiingia chooni ujikamue hata kama mara tatu kama wakojoa, kama tulivyoeleza katika kitabu cha Bidayatul Hidayah. Kwa hivyo kitu cha kwanza yaangaliwa tahara, na zote zile ni kuna hikma ndani, kuna falsafa yake kubwa sana. Kisha akatuambia Mtume, wa khallil baina al-asabi, kusulie. Kusudia nini? Kusudia baina vidole, tafriju bainahuma, yani kuzifanya ziwe na nafasi, yani uhakikishe kwamba udhu wapita katika hizi zidole, sio tawale kama zidole kwa umezifunga. Kwa hivyo khalil, usulie. Kusudia ni hivi, yani yale maji hakikisha yapita. Ni na hapa baina wa khalil baina al-asabi, yani baina yake asabi yadaini wa asabi rijlaini, yani manake imeondosha hapo, izisulie zile zidole za mikono yako na miguu yako. Ndio utamwona Imam Shafi katika madhhabi yetu ya Imam Shafi kwamba ukisulia vidole vya miguu katika sunna yeye mustahabu, kitu kiliyopendekeza zaidi haswa kwake alipopokea, akwambia hakikisha umesulia kimkono wako hunu wa kushoto, kidole hichi cha mwisho tunaita kadogo, kisha na mguu wako wa kulia hunu hapa wa kulia, uanze kusulia kuanzia mguu wako wa kulia kile cha mwisho, yani upitishe hivi, upitishe hivi, upitishe hivi, upitishe hivi, ili asbagh ile asbigh aludhu ipatikane, ule udhu uingie mpaka katika zile zanda za vidole, upate wa khalil na kusudia baina al-asabi yadaini wa asabi rijlaini, kusudia ile maji yapite. Nafikiri umefahamu. Kwa hivyo ukianza mkono wa kishoto kama huu, kidole chako cha mwisho, kisha ukashika mguu wako wa kulia ukaanza hapa hapa, utamaliza mguu wa kishoto kwa kidole cha mwisho cha mguu wa kishoto cha kadogo. Watumia hichi chanda kimoja peke yake. Hiyo ndio Imam Shafi ameeleza, kwa sababu yeye amechukua hadithi hii wa khallil bainal asabi, kwamba ni kusulia, yani alionekana Mtume akisulia. Kusulia ni hivyo, yani uhakikishe. Wengine akasema ni kusulia ni kusugua, kama Imam Malik kwake akasema wadalku wajibun, na kusugua ni lazima kwake yeye. Kwa hiyo tukaja wa khallil, lakini akakwambia kutoka mushkili ndio ile kufanya watathlithu biha sunna. Wabalighi fil istishaq, pia hii katika filu amri, balighisha katika kupandisha maji puani, utoe upate kutoa ule uchafu ulio ndani ya pua, istinshaq, utoe ile maji. Lakini nasema illa an takuna swaiman, isipokuwa ukiwa umefunga yale maji usiyapandishe maji puani namna vile. Kwa nini? Kwa sababu chochote kinachoingia kwenye pua mwisho hushukia kikaingia kwenye koo, ikashuka kwenye koo cha kwenye ndani, kikifika jaufu ndani, ile somo yako itakuwa ni mushkili. Kwa hivyo ukiwa umefunga haina haja upandishe maji puani sana, wabali. Lakini kama hukufunga haina wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu ili usitangue katika somo yako. Kwa hivyo tahadhari, kama vile kufanya mubalagha maji ya kooni, illa an takuna saiman. Pia hadithi imekuja isipokuwa ikiwa mfungwa, farfuq biha, fanya upole kufanya ile mubalagha, au hata kabisa. Ndio hapa wanazuoni waliposikia kwamba uwate kabisa, akasema hichi kitendo basi yaonekana hii hadithi kidogo hapa wabaligh listaki, yaonekana hii ni si wajibu. Si wajibu. Dalili kwamba si wajibu nini? Kwa nini ikiwa mfunga huifanyi? Ni kwamba hichi kitu si katika lazima. Na ni kweli kulingana na aya wamsahu biruusikum, sio kwamba mupanguse mwanzo kuosha ujuhakum wa aidikum, muoshe mikono yenu, muoshe uso, mpanguse kichwa na muoshe miguu yenu. Kwa hivyo hapa aliposema kwamba wabaligh fil istishaqi, na ufanye haraka, yani ile maji uipandishe maji puani, illa an takuna saiman, ikiwa umefunga usifanye. Ndio wanazuoni wanasema hapa laysa biwajibin li ayi sababu, asema kwa sababu kama ni wajibu hata katika saumu ungeambiwa uendelee kupandisha maji puani. Baligh manake ni Abdala aljuhudi, kufanya bidii kile kitu kukitoa. Na riwaya Abu Daudi yasema kwamba idha tawadhata famadhmid, pindi ukitawadha sukutua. Huyu ameanza kwa Abu Daudi, na hii imesahihishwa kwamba usukutue, kama vile wafanya baligh, wapandisha maji puani, watoa uchafu, na bila shaka kwenye mdomo pengine kuna uchafu pia, ule mdomo usukutue, utoe ule uchafu. Pengine umetumia uraibu fulani, pengine umkula kitunguu, basi alipoulizwa akasema wa asbigh alwudhu'a, imetanganya jamii kwamba eneza udhu kila mahali, istinshaki, kusukutua, zote zitaingia. Lakini Abu Daud akasema kwamba hii imepokea idha tawadhata famadhmidhi, basi usukutue. Wa Uthman radhiyallahu bin Affan, huyo khalifatu thalith, khalifa watatu Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, qala, amepokea akasema hadithi yake, inna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yukhallilu lihiyatahu, alikuwa akisudia zile ndevu zake, fil udhui, katika udhu. Hadithi hii akhrajahu Tirmidhi wa sahahu Ibn Khuzaimah, alitoa ni Tirmidhi akasahihisha Ibn Khuzaimah. Na hadithi hii ni sana riwaya zake zilikuja wingi walidhoofisha hadithi hii, wasema hadha tukallama ala jamiha bitadhif, kwamba hii imedhoofishwa, lakini kwa sababu imepokewa na maswahaba wengi wamepokea hadithi. Ukiingia katika mlango kama huu utaona wengi wamepokea hadithi, wakasema Bukhari akasema hadha hadithun hasan. Wale wasoma ilmu hadithi watajua hadithul hasan ni hadithi yatumika kwa hali gani, haiko katika daraja ya sahihi wala katika ya dhaifu, katika hasan. Lakini wengi walidhoofisha hadithi hii wakasema dhaifu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yukhallilu lihiyatahu fil udhui, akizisudia ndevu zake katika udhu. Lihia tutajua lihia ni kuanzia masharafa haya mpaka kwenye kidevu, ni nyele ambayo kwamba zamea huku mpaka kwenye kidevu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ana ndevu nyingi katika khuluku yake ukisoma. Kwa hivyo alikuwa akizisudia, si kuzitia maji mingi, yani kuzisudia ni kama mfano kufanya hivi ili kama ile maji kupita yapite, muhimu ya dari kwa wa asbiqul wudhu, yangie yapate katika ule ugozi ili ipate kuenea udhu kama ule. Lakini wengine wakaisahihisha na wengine wakaidhoofisha, kama nilivyosema kwamba imepokewa na maswahaba ambao kwamba ni wengi pia walipokea hadithi kama hii. Kwa hivyo hadithi ikatoka katika daraja ya dhaifu. Lihya kama tunavyojua ni ndevu, na hapa kwamba yukhalilu lihiyatahu, Mtume akisudia ndevu zake. Twakumbuka hadithi ya nyuma tuliyosoma Al-Laqiti asema kwamba Mtume alikuwa akisudia vidole vyake vya mikono na vidole vyake vya miguu. Hii hadithi ndio ikaja ikawa ni sahihi kabisa ya juu kwamba alikuwa hizi vidole akisudia, lakini ndevu alikuwa hasudi. Lakini yeye Sayyidina Uthman bin Affan akapokea kwamba Mtume mpaka ndevu zake alikuwa akisudia zile ndevu zake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama na baadhi ya masahaba wingi walikuwa wao wakiweka ndevu kama zile. Kwa hivyo ndevu pia zikiwekwa zina sunna yake, namna kuziweka kwa usafi na kwa maridadi, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ndevu zake alikuwa haepukani na kitana wala kioo wala mafuta mazuri. Kwa hivyo kwa kila akimaliza kutawadha Mtume alikuwa anao kitana chake akisitana zile ndevu kama zile. Na hapa masala kidogo ya ndevu utaona sasa kama Imamu al-Adham Abu Hanifa. Imamu al-Adham Abu Hanifa madhhabi yake lazima imamu, mtu hawi imamu mpaka awe na ndevu, sababu yeye mwenyewe Imamu al-Adham asoma kwa masahaba, aliwaona masahaba, asoma kwa Jafar Sadiq, asoma na kwa wengineo. Kwa hivyo yeye madhhabi yake ikiwa huna ndevu kabisa, wao madhhabu haisiwi wa imamu, lazima uweke ndevu. Ni mara nyingi ama kiasi, lakini lazima uonekane uweke ndevu. Yeye akapokea hivyo kwa sababu asema kwamba yeye kuona maswahaba na Bwana Mtume alipopokea katika hadithi alikuwa akiweka ndevu. Kwa hivyo yeye madhhabi yake, kwa hivyo waweza ukenda Wa Hanafi au msikiti wa Hanafi ukaingia ndani, ukiingia ndani msikiti wa Hanafi ukaona wewe unataka kuwa imamu ukahuruhusiwi, kwa hivyo usishtuke, ni madhhabi yao. Au lingine pengine mweza mkastajabu kwake yeye Abu Hanifa hakupokea kila rakaa kusoma suratul Fatiha, asema waqra sura, kwa hadithi hiyo mambo marefu, usome sura. Kwa hivyo yeye imamu wake, imamu aweza kangia au kangia msikiti wao ukasikia Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka wal abtar, wakarukuu wakaendelea na swala yao. Hayo madhhabi kidogo tumependa kuyagusa ili ujue, kwa sababu hizi mambo yukhalilu lihiyata, wasema kwamba Mtume madamu hadithi imekuja asudia ndevu zake, ina maana ni nzuri mtu aweke ndevu. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahahu, alisahihisha Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah. Na pia masala haya tukitoka kidogo, utamwona Mola Subhanahu wa Ta'ala maumbile yake yote mpaka wanyama alivyowaumba amewaumba tofauti. Utamwona simba dume ana madevu kwa yote, kichwa kizima kimejaa minyere, onekana wewe chali mwanamume. Na mwanamke utamwona hana kitu. Jogoo ukimwangalia utamwona ana lile dde lake, utajua kama ndevu lile, hili ni jogoo. Na mwanamke tofauti. Lakini wewe uzifute zote, wewe na ule mkeo sawa sawa, una ndevu hata moja, ni hiyo mambo haya. Maanake wanyama wenyewe wako tofauti, utamwona huyu jogoo, utamwona simba dume, beberu utaona na ndevu zake. Kwa hivyo mwana mtu hajijui, lakini mtu kupendeza ni kuweka ndevu hata kama kidogo, inaonekana mwanamume. Ile masala yale kwamba mtu haweki, pengine kwa wana hadithi ahla wasala, wana hadithi zao, lakini sana mimi katika fikra yangu na dhana yangu, watu wanatokewa procedure za kizungu. Wazungu ndio hawapendi kuweka ndevu, na sisi tunatawaliwa na wazungu. Kwa hivyo sote tuwapenda kuzinyoa ndevu tuonekane hatuna kitu, lakini nakupa tu kihikma, angalia simba dume liko vipi, angalia beberu, angalia ng'ombe, utalijua hili ng'ombe fahali, huyu ng'ombe mke. Ndiwa pia utamjua huyu ndio dume, utamwona hii ndio jike, utaona tofauti vile hali alivyo na Mwenyezi Mungu alivyojaza. Kwa hivyo ile mpaka sisi wanaume Mola Subhanahu wa Ta'ala akatupa maumbile ya kumea ndevu kwamba tuziweke. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba onekana zile ndevu zake kwa kisulia, kwamba Mtume alikuwa katika nadharia yake na yeye mwenyewe shakhsia yake alikuwa akiweka ndevu Mtume sasa. Wa an Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu qala, asema inna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam utiya bi thuluthai muddin faja'ala yadluku dhira'aihi, akhrajahu Ahmad wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Kwamba Abdullah bin Zaid sahaba mtukufu huyu asema kwamba inna nabiyya, hakika bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utiya, aliletewa bithuluthai muddin, kwa thuluthi mbili za kibaba. Muddun Kiswahili chetu ni kibaba, nafikiri tuelewa kibaba. Kibaba tuseme kwetu nusu kilo, pengine kwamba nusu kilo na kidogo, tuchukulie nusu kilo, yani ndio kibaba. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa thuluthi mbili za mudun. Kwa hivyo ukihesabu, ukiwauliza nyinyi thuluthi mbili za mudun itakuwa ni vipi? Manake mudun ni kibaba nusu kilo. Sasa nikikwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa thuluthi mbili, itakuwa bila shaka yale maji bado kidogo ifike lita moja, sio? Yani thuluth plus thuluth itakuwa karibu kufika lita moja. Kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa maji ya haijafika hata lita moja.
Ustadh, sema thuluthi mbili ndio ile kibaba yake haijafika, ndio thuluthi mbili, bado thuluthi moja ndio ijae.
Bado thuluthi moja ifike lita moja
Thuluthi moja ya kibaba ni kibaba haijafika thuluthi mbili, bado thuluthi moja ndio ifike kibaba.
haijafika. Ndio utia bi thuluthai mudi, aliletewa thuluthi mbili za kibaba. Ina maana kwamba thuluthi mbili za kibaba, ametusahihisha ni vizuri. Thuluthi mbili za kibaba, bado thuluthi moja ifike kibaba.
Hadithi hii katika wapokezi sema hadha hadithu la asla, hii hadithi haina mashiko, haina asili, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tena akasema fajala yadluku dhira'aihi, ona akawa yasugua na mikono na maji mimi ngaa nimesema ngapi, haijafika lita moja, maji hata nusu kilo haijafika. Itakuwaje wewe utawadhe na maji haijafika nusu, tena huku sugue na dhira'aihi? Kiakili. Ndio akasema akhrajahu Ahmad, Ahmad ndo alitoa akasahihisha ni Ibn Khuzaimah, lakini wenyewe katika muhadithina akaingia akasema hadha hadithi la asla, hii hadithi haina asli. Kwa nini? Wasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutawadhia, hadithi ambayo kwamba ilikuwa sahihi, Mtume alikuwa akitawadha haipungui mudun, haipungui yani nusu kilo, maji yake haipungui nusu kilo, yani haya ima yazidi, lakini kupungua hapo hayawezi kupungua, kwa sababu wewe ukatukulia sasa ukaambiwa utawadhi na maji ya nusu kilo, ya nusu, yani shida kwa kweli. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na hadithi na sahihi alikuwa kitawadha. Alikuwa kitawadha vipi? Wallahu a'lam. Lakini sana wanazuoni wanavyozungumza wasema alikuwa kitawadha zile viungo vya faradhi, na Bwana Mtume alikuwa hakuna tathlithu sana. Tathlithu ilipokea ijtihadi za wanazuoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kitawadha uso wake, mikono yake, na mara nyingine yale maji ima masahaba sema yako pengine mingi kidogo, ndio akifanya zile sunna, ndio pale wakiiga, ndio utaona hadithi hii ipokewa hivi, hadithi hii ipokewa hivi, hadithi hii ipokewa hivi. Lakini Qur'ani, aya ya Qur'ani iliyokuja imekuja kwamba kuosha ni uso na mikono yako na upanguse, hata si kuosha mkitwa. Wengine wa madhhabi wengine waosha, la, ni upanguse tu kidogo na uoshe miguu yako. Kwa hivyo yale maji, hadithi hii ikapingwa, wakasema la asla laha, haina asili. Kwa hivyo Mtume katika hadithi iliyokuwa sahihi ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawadha na nusu kilo. Hii nakumbuka labda miaka 10 nafikiri iliyopita, mwanachuoni mkubwa Al-Habib Umar bin Hafidh alipokuja na eneo la Mombasa, kama sikukosea, jamaa wote wakamuuliza hadithi kama hii, manake ilileta utata. Kila mtu yule tunavyotawadha sisi sivyo udhu unavyokwenda. Sisi utawadha kama huoga. Na angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala hapendi, inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hapendi. Ndio hii waidluku akisugua dhiraihi ikakataliwa. Hii alipokea ni Imam Malik katika madhhabu ya Malik. Hakuna kusugua, kwa sababu kile kusugua, kwa sababu kuoga mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoga kwake ilikuwa yale maji ya kuoga hayapungui ya swa'un. Mama ana swa'un pishi yenyewe anazoona asema ni kilo 2. Ndipo pale katika mtele wa fitri tutatoa kilo 2. Wanazuoni mashekhe wetu walioko huko akasema kutoka ile shaka tutoe kilo 2 na robo, kilo 2 na nusu. Lakini mimi nilipokuwa nahudhuria darasa ya msikiti wa Ijumaa zamani, alipokuwa Imam Rahil Ustadh Muhammad yuko hai na Sharif Hussein yuko hai, tuko hapo, chikatolewa kibaba. Sharif Hussein akaja na kibaba haswa akatuonesha mudun hichi kibaba, akatuonesha kwamba hichi ni kilo kamili. Akakubali yeye kwake yeye, asema akitoa fitri atoa kilo 2 kamili, wala hana mushkili, kwa sababu hizo zilikuwa ni hesabu za Kibagdadia upande wa Iraq. Sasa hata hizi vipimo ukisoma katika fiqh, Iraki wanao vipimo vao na huku Hijazi wanao vipimo vao. Utamwona kama Hanafi Abu Hanifa, ukitaka kutoa fitri si kilo 2 shekhe, kilo 3 na robo au kilo 3.5. Sasa hizi vipimo zina mushkili. Ndio wazee wetu katika kutoka shakani, wanazuoni wetu waliokuwa huko akasema toeni kilo 2 na robo. Lakini ukitoa kilo 2 haina mushkili, kulingana mimi nilikiona kile pishi ilivyoletwa, yeye ameitoa kutoka Maka, ilikuwa iko. Kwa hivyo utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoga alikuwa maji yake ni swa'u. Swa'u wanazuoni tuambia 3 lita, lita 3 swa'u. Sasa wewe angalia kuoga watumia lita 3 ama zaidi. Wewe huoga kama bata, pengine ujisahau pale yale maji yanapomwagika, wasikia raha.
Lakini Mtume alikuwa hapunguzi. Yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, yeye ni uswatun hasana, uswatun yani amejua ni kielelezo chema, yani amejua kutakuja umma watu watakuwa na taabani ya maji. Wewe kama hujui taabani maji, watakuangalia Gaza, nenda pita Tana River kwa wenda zako sehemu za Lamu, pita barabarani uone watu ndani ya barabara wateka maji ambao kwamba ya mvua, na ukasimamisha gari kama uko private, simamisha gari ukamwambia haya maji tuenda kunywa sisi. Subhanallah, wewe huwezi kuyaamini. Na wajua mara nyingine mwanadamu hajui shida mpaka impate shida. Wewe huwezi kujijua kama una shida mpaka uingie katika shida. Ushafahamu? Ndio kwa Ramadhani, kule kwa Ramadhani watu hawajui kama kuna hivi sasa sisi tunavyoishi hakuna jua kama kuna watu waishi na njaa, unajua? Ramadhani wale wenye nafasi ambao kama tumezoea kula sisi mashallah kwa siku mara tatu, ikifika Ramadhani ile saumu kitubamba sasa unajua kuna watu kitina ndaa. Wale maskini ashazoea Ramadhani, si Ramadhani ona kawaida kuona yote mato tu bana. Wataka mai tu. Kwa hivyo hizi zote zimewekwa, ndio kuna vitu huitwa adhakau, yataka vitu hata ukitoa khutba utoe kiwerevu. Usitoe khutba wewe watoa khutba zako ukalingana na wewe ulivyo. Mfano kama mimi nina time ya kuketi msikitini sana na wakati wa kuketi msikitini sana. Mwambie mtu bana, nyinyi nyote mna madhambi, mtu magharibi mpaka isha na time kukaa. Wewe watoa kulingana wewe una nafasi. Wewe ni imamu, wewe ni mtu wa madrasa, wewe ni mtu wa rukia ama wa kuzungua. Una wakati ule. Kuna watu enda baharini hawana wakati ule hata kuswali shida. Sasa ukitoa mawaidha ya umum mpaka ujue kuna watu pale ni mabaharia, kuna watu ni wasafiri. Kwa hivyo uende kwa zipimo. Hafai kuata ibada wala hafai kuata swala. Wewe mwambie wewe swali, upata wakati wa Qur'ani soma hata kama ngara moja, soma hata kama kwa simu, mambo yaendelee. Ndio ukaona hapo ina Mtume sallam alikuwa yeye, wengine akasema ile swau ni milimita 750, milimita 750 milimita ile swau. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam maji yake ya kuogea alikuwa hayapungui milimita 750, au kwa hesabu ya kwetu 3 lita, lita 3, kama ile keni ya mafuta. Unaweza kuoga hiyo na masabuni na mashampoo? Hatuwezi, sisi tuzidishe. Na kutawadha kwake ni mudun. Huyu ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hapo ni ngumu, lakini kama ni ngumu, kwa hivyo tusifanye israfu. Hata Imam Shafi amepokea hadithi yake, Imam Shafi asema lau wewe utatawadha utafanya mara 4 mara 5, haramu alaikum. Sawa? Wewe utawadha kiungo, ankwambia yeye mwenyewe watathlithi pia sunna, uko mara 4 mara 5, wewe ndio tusikia raha ile maji mwagika. Fai. Sasa Mwenyezi Mungu hapendi, inna Allah la yuhibbul musrifin. Yale maji ni udhu peke yake, si ya kunywa shekhe. Yale maji thamani yake ya kufanya wewe hai, sio ile udhu ni katika ibada. Waja'alna al-ma'a kulla shay'in hayy, haya maji ndio tupo hai. Hivyo ndio hiyo hadithi ambayo kwamba leo tutakomea hapo. Ni hadithi kama sikukosea ya 38. Tumefika hadithi 38. Wiki ijayo inshallah tutaingia hadithi ya 36. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.